20 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa Harmonize, na niko hapa kuweza kusogezea ngoma zake ambazo zimeweza kufanya vizuri hata zaidi. Hapa tunazungumzia nyimbo ambazo kiukweli zinaendelea kuwa na mzunguko mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye jamii ambayo imekuwa inatuzunguka. Nyimbo namba moja kabisa ambayo imekuwa ni nyimbo pendwa kabisa na inafanya vizuri mpaka leo hii ni nyimbo yake ya kwanza ambayo inafahamika kama Uno, moja kati ya nyimbo ambayo toka tu Harmonize ameweza kujiondoa kwenye record label ya WCB, ndio nyimbo yake ya kwanza kabisa kuweza kuiachia, na hiyo nyimbo ina miezi 11. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri ukipitia kwenye platform yake ya YouTube utagundua hiki hapa kitu, na ina takriban ya watazamaji views milioni 11. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo ni nyimbo ambayo imeendelea kufanya vizuri sana sehemu mbalimbali, kwenye klabu, sehemu za matamasha mbalimbali, kwenye radio tunaiona kila siku ikiwa inaendelea kuchaguliwa. So unaweza ukagundua ni kwa kiasi gani ambavyo hii nyimbo ya Uno imeendelea kufuatiliwa sana na watu wengi, na tunafahamu ndio nyimbo ambayo imeweza kumtambulisha Harmonize baada ya kuondoka kwenye record label hiyo ya WCB. Najua utaniuliza ni kwa nini nimeweza kuanza na nyimbo ya Fall in Love, moja kati ya nyimbo ambayo imekuwa ni nyimbo pendwa sana na watu wengi wameendelea kuifuatilia. Nitakwambia hapa sababu ni kwa nini nimeweza kuanza nayo hii nyimbo. Lakini nyimbo namba moja kabisa ambayo imeendelea kuwa kwenye rotation kubwa na ni nyimbo ambayo imeendelea kufuatiliwa sana ni nyimbo ya Uno ambayo nimekwambia pia ina views milioni 11 ndani ya miezi 11. So inakimbizana na miezi, yani ukifika mwezi wa 12 ambapo yenyewe itakuwa imetimiza pia miezi 12, basi itakuwa na views labda milioni 12. So ni moja kati ya nyimbo ambayo ni pendwa sana. Lakini nyimbo namba 2 ambayo kiukweli imeendelea kukaa kwenye rotation na imeendelea kufanya vizuri sana na watu wanazidi kuichagua ukipita kwenye redio mbalimbali, lakini pia kwenye matamasha za Todio, matamasha ambayo amekuwa akiyafanya Harmonize amezidi kuwa makubwa hata zaidi, na ni nyimbo ambayo kila mmoja anazidi kuelewa kile ambacho Harmonize ameendelea kukifanya. Hii hapa ni nyimbo ya Bedroom, moja kati ya nyimbo ambayo kiukweli video yake ilileta utata mkubwa sana, na video yake ilikuwa video fulani hivi watu walizungumza mengi sana kutokana na yule video queen ambaye aliweza kusimamia show mule ndani. Kiukweli unaweza ukaelewa ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea, kwa sababu Bedroom ni moja kati ya video ambayo imezungumziwa, na kuna kipindi ambacho iliweza pia kutolewa kwenye platform ya YouTube kutokana na walisema kwamba kuna vitu ambavyo viko sampled, lakini pia kuna issue ilitokea ya Basata kutokana na yule dada alivyokuwepo. So baadaye wakabadilisha kwa watu ambao ni watazamaji, wakawekwa ni watu ambao kama ukiwa na zaidi ya miaka 18 ndio unaweza ukaitizama ile Bedroom. So ni moja kati ya nyimbo ambayo kiukweli imezidi kufanya vizuri sana mtaani, lakini pia kwenye matamasha, kwenye redio na televisheni imezidi kuchaguliwa hata zaidi. Na Bedroom kiukweli ni nyimbo ambayo imemtambulisha kwa mara nyingine tena Harmonize kwa jinsi ambavyo ameendelea kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki. So unaweza kuona mambo ambavyo amezidi kuyashikilia vizuri, na hata hizi trend ambazo zimeendelea kuzungumziwa kuhusiana na upinzani ambao yuko nao Harmonize pamoja na Diamondplatnumz, unaweza ukawa ni upinzani halisi, kwa sababu hizi ni nyimbo ambazo zipo kwenye rotation kubwa sana kwenye industry hii ya muziki. Lakini nyimbo namba 3 ni nyimbo ya Fall in Love ambayo nimeweza kuanza nayo hapo. Unaweza pia na wewe ukaniambia ni kitu gani ambacho unakipenda kwenye nyimbo hii hapa ya Fall in Love. Moja kati ya ngoma kali sana, ngoma ambayo Harmonize ameweza kuimba Kiingereza mwanzo mpaka mwisho, na yeye pia anajivunia sana hii nyimbo kwa sababu anachojivunia ni kwamba ni nyimbo ambayo inapendwa, lakini pia ni nyimbo ambayo hajaimba Kiswahili hata sehemu moja. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo ameweza kuwakamata watu na watu wameendelea kukubali kile ambacho amekuwa akikifanya. Na kiukweli ukipitia hata kwenye platform za wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakiachia nyimbo ambazo zina kizungu sana, unakuta ni nyimbo ambayo haifahamiki sana mtaani, unaelewa zile. Lakini hii ni nyimbo pendwa sana mtaani na ni nyimbo ambayo watoto wazuri wanaikubali sana, lakini pia watu wanaiimba mwanzo mpaka mwisho. So unaweza kuona pia ni jinsi gani ambavyo jamaa amezidi kuonyesha kwamba anakubalika mtaani, lakini pia kwenye platform mbalimbali, television, Radio imekuwa ikichaguliwa sana na tunaweza tukasema ni nyimbo ambayo kila siku inaendelea kufanya vizuri hata zaidi, na pia ni nyimbo ambayo imekuwa aliweza kuifanyia pia remix na akaweza kuwaweka mule wana hip hop kibao na vitu kama hivyo, nyimbo ambayo pia wana hip hop waliweza kuipenda ile beat na kuweza kuimba kwenye ile beat ambayo Harmonize aliweza kuwashirikisha wasanii mbalimbali wakiwemo akina Darasa, Country Boy, Young Lunya na wengine wakina Rosa Ree na wengine wengi ambao waliweza kushiriki kwenye hiyo nyimbo. So ni moja kati ya nyimbo ambayo imekuwa pendwa sana na ni nyimbo ambayo inafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hizi hapa ni track zangu mimi tatu ambazo zinaendelea kufanya vizuri sana za Harmonize na zinazidi kuwa kwenye rotation kubwa sana ya industry hii ya muziki. Nataka nifahamu kwa upande wako, tunafahamu hizi zote track zinapatikana kwenye album yake ya Afro East, moja kati ya albamu ambayo ilikuwa na mapinduzi makubwa sana kwa upande wake, na ni albamu ambayo iliweza kuzungumziwa sana kwa sababu ya kupotea potea kwenye platform ikiwemo Audiomack ya sehemu tofauti tofauti ambazo ilikuwa imeweza kupakiwa kule. So kulikuwa kuna story mada ikapotea kutokana na beat ambazo inasemekana kwamba aliweza kusample na vitu kama hivyo, lakini baadaye karudi na albamu ikazidi kufanya vizuri, na kama unaweza ukapitia huko ukaangalia jinsi ambavyo mauzo yanaendelea. Sitaki nikudanganya hapa kwa sababu sina takwimu kamili ya mauzo mpaka saizi imeendeleaje huko hiyo album ya Afro East, lakini ni moja kati ya album ambayo ilikuwa na takwimu nzuri sana, iliweza kufanya vizuri na hata iliweza kuipiku ile album ya A Boy from Tandale ya Diamondplatnumz. Tunaikumbuka hiyo album ambayo Diamondplatnumz aliweza kutoa album yake ya kwanza kabisa. So kwa Harmonize pia hii hapa ilikuwa ni albamu yake ya kwanza ya Afro East, moja kati ya albamu ambayo tunaweza tukasema ni albamu kubwa sana kwa sababu kwa Harmonize ilikuwa pia ina vitu vingi sana, na aliweza pia kuachia vitu vingi sana kwenye albamu, na aliweza kuwashirikisha watu wengi pia, ma legend unaona, akiwemo mwanadada Jide ambaye ni Commando, unaona Mr Blue na wengine kibao kina Burna Boy waliweza kusimamia show vizuri kabisa. So unaweza ukaniambia pia na wewe ni kitu gani ambacho unafurahishwa kwenye albamu hiyo of course, lakini pia hizi hapa ni ngoma zangu tatu ambazo zimekuwa kwenye rotation kubwa kwa jinsi ambavyo nimeweza kufanya utafiti wangu. Ni ngoma ambazo zinaendelea kufanya vizuri kabisa, ikiwemo ya kwanza Uno ambayo iliweza kutolewa akiwa ameweza kuondoka kwenye record label yake ya Wasafi na vitu kama hivyo. Lakini ya pili ni Bedroom, moja kati ya nyimbo ambayo imeendelea kufanya vizuri sana sana, na ya tatu ni nyimbo ambayo watu wengi wanaipenda ambayo nimekuambia Fall in Love. Sio kwamba hizi ndio nyimbo zake bora, lakini hizi ni nyimbo ambazo zimeendelea kufanya vizuri hata zaidi kwenye platform mbalimbali. Tunafahamu ana nyimbo nyingi kali sana kama ikiwemo Hujanikomoa, unajua zile Jeshi, nyimbo nyingi sana ambazo Harmonize ameweza kuzitoa ndani ya mwaka 2020 zimekuwa ni nyimbo ambazo kiukweli zinafuatiliwa sana na ni nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana kwenye platform mbalimbali ambazo nimekuambia radio, television, ukiingia kwenye mitandao ya YouTube huko watu bado wanaendelea kuzitumia sana hizi nyimbo. Kwa hiyo ndio nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana kwa mwaka 2020. Tunaweza tukasema hizi nyimbo zitaweza kufunga vizuri zaidi kwa upande wa msanii Harmonize kutokana na jinsi ambavyo watu wamezidi kuzichagua na kuzifuatilia hata zaidi. Niambie hapo chini kwenye sehemu ya comment nyimbo gani ambazo wewe pia unahisi zinaweza zikawa bora kwako ambazo umefanya labda utafiti wa chini chini huko, tuambie hapo chini kwenye sehemu ya comment. Lakini pia usisahau kusubscribe kwa sababu utakuwa mjanja wa kwanza zaidi wa kupata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku kwenye platform zote za Instagram, Facebook, Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family.